Dada yangu Jamila, asalamu alaikum. Mbona napita na kuona ujipepea namna hiyo na kuna upepo?
Kumsalam tullah. Leo kuna mada nzito.
Ya Rabbi, bismillah. Haya.
Ah, mada nzito hii. Mada hii inakiungulia hii. Mada yatia chefuchefu hii. Mada yatia paka tonsils hii. Yaitwa ndoa. Ndoa hii. Eh? Yatia headache. Panadoli pia hata sijui maana yake. Yaleta migraines. Ndoa hii. Lakini nao ukijua kuishika, inakuwa ndoana. Eh? Manake ina utamu wake ndoa. Love you is love me is love you is shika is love is everything. Is your husband, is your wife, is one thing, is love, is baby coming. Mashallah. Okay? Ndo hivyo. Ndio maana najipepea leo.
Rabbi, bismillah. Haya. Tuanze.
Ndoa. Ndoa si ya mke peke yake. Ndoa ni ya mume na mke. Ndoa ni kamilisho la dini. Ndoa ni kamilisho la jinsia mbili tofauti kuja pamoja. Hii pete hii mnaiona hapa hii ni kama ndoa hii. Lazima ujue vipi utaiweka itulie ama utaiweka ikupwae. Ukiona inapwaa unaitia uzi unaikazanisha, na ukiiona imekubana sana ule uzi unaulegeza. Hivyo ndio ndoa. Lakini leo tunaona kuwa wingi maskini hawakai katika ndoa zao. Huenda ikawa yule mke labda amepata mume ambaye kweli anathamini ndoa, lakini mke haithamini ndoa. Ama uweze ukapata mke anayethamini ndoa, mume ikawa haithamini ndoa. Lakini inachukua nyinyi watu wawili ambaye ni mke na mume kujua vipi hii ndoa yenu mutaidhibiti, vipi hii ndoa yenu mutaishika kisawasawa, muipe foundation ya kisawasawa. Wewe mke ukijijua makosa yako, basi jaribu uone vipi yale makosa yako utajaribu kuyatengeza yawe ni yenye kunufaisha ndoa yako. Na the same thing ina apply kwa ule mume. Lakini leo utaona labda katika mmoja wao, mmoja ana kiburi, hataki kushuka chini, awe anajiona kama akishuka chini yeye ndo atakuwa mjinga. Hakuna ujinga. Hiyo ni kucompromise, hiyo ni kuchukuliana, ni kubebana. Alafu katika ile ndoa mmekaa miaka kadhaa, tayari mshasomana. Jamila hapendi hichi, Jomba hapendi hichi. Jamila anapenda hichi, Jomba anapenda hichi. Kwa hivyo katika kitu kama kile unaangalia vipi utazidisha kitu ambacho Jomba anakipenda zaidi na utakiondoa kipi ambacho Jamila anachukia zaidi. Hapo ndo unaona ile ndoa inanawiri, unaona ile ndoa kila siku inazidi kuwa na tabasamu. Sawa, kuna tabia nyingine nzito sisi kama binadamu tuko nazo, lakini ukiingia katika safari ya ndoa lazima ujue vipi tabia kama zile unaanza kuziacha polepole, manake zile ndo tabia nuksi ambazo zinakuletea mfarakano baina wewe na mumeo ama baina wewe na mkeo. Kwa hivyo ndoa, narudia tena, ndoa ni kitu kitamu na ni kitu kizito na pia ni kitu hafifu. Kivipi? Yaani vipi ile ndoa wewe utajua kuishika, utajua kuilea, utajua kuichunza, utajua kuiengaenga. Kwa sasa tuachie hapo, inshallah mpaka tena part 2 tutaangalia tena kuhusu ndoa, lakini tutamwata Jomba ataeleza yeye zaidi. Shukran sana, na tunafurahi kwa tumekuja na talk yetu mpya ambayo inaitwa Culture and Marriage Talk by J&J, which is Jomba and Jamila. Asanteni sana. Nakwambia mada nzito hii.